Ili uwe wa kwanza kuona video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na ukliki alama kengele itakayotokea.
Naitwa Alex Mkama. Mimi ndo nilikuwa katibu mwenezi wa Chadema wa wilaya hii ya Chato kwa muda wa miaka 10. Lakini kulingana na juhudi za mheshimiwa anazozifanya katika nchi yetu ya Tanzania, nililazimika kwa kweli nimuunge mkono. Sikubaliana na kauli za Mheshimiwa Lissu kuhusu maendeleo ya Chato, kwani tangu enzi ya Mwalimu Nyerere Chato ilikuwa na bandari kubwa sana. Tulikuwa na meli kama MV Umoja, tulikuwa na Clarias, tulikuwa na MV Butiama, na ukifika pale Nyamirembe kuna godown kubwa ambapo maroboti yalikuwa yanashuka. Lakini baada ya mheshimiwa kuwa rais hajatuletea meli. Meli kapeleka Ukerewe, kapeleka Bukoba. Kwa hiyo mimi sikubaliana na hiyo kauli ya kwamba anaipendelea Chato. Ninaona kama anagawa vitu kwa hakika. Kwa mfano uwanja wa ndege anaoongelea Mheshimiwa Tundu Lissu na pamoja na mbuga za wanyama. Chato imekuwa na mbuga za wanyama tangu enzi ya Mwalimu Nyerere. Tulikuwa na mbuga ya kisiwa cha tulikuwa na mbuga ya wanyama ya Rubondo. Rubondo ni mbuga kubwa sana. Na tangu enzi ya Mwalimu Nyerere kuna magemu mle na kuna eneo la nani ya samaki pale. Kwa hiyo Chato ina historia ya kuwa na mbuga za wanyama. Tulikuwa na mbuga ya wanyama ya Katete. Tuna mbuga ya wanyama ya Matabe. Tuna mbuga ya wanyama ya Burigi. Aliyoizindua ni mbuga moja tu. Kwa hiyo sisi kwa utaratibu wetu kwa tunaona kwamba labda zingezinduliwa mbuga zote, na hisi huyu Mheshimiwa Lissu asingepiga kampeni, kwa sababu ni nyingi ambazo hajazizindua. Mimi niliamua kujiondoa kulingana na kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais, na ninahisi kwamba mimi tangu nimemaliza masomo yangu ya elimu ya Biblia, watu kama hawa kama rais katika nchi au dunia nzima ni wachache sana wanaopatikana. Ni mtu wa pekee. Hakuna marais, ni wachache sana wanaopatikana wa namna hii. Tukiangalia uwanja wa ndege, uwanja wa ndege ule una faida kubwa sana. Kuna watu wa Geita watakuja wawekeze hapa, kuna wazungu watakuja waingie Rubondo, wataingia mbuga za wanyama hizo nilizozitaja, na watajenga vitu vyao, watajenga maduka makubwa, watatuletea vitu vya maana. Naona kwa mfano kampeni za mwaka 1915 Mheshimiwa Lowassa alikuja hapa na ndege
2015.
2015. Mimi nilikuwa mwenezi wa Chadema, tulimpokea, alikosa uwanja wa kutua. Naona. Kwa hiyo kitendo cha mheshimiwa kutengeneza uwanja wa ndege mimi naona ni fursa kubwa sana. Labda tu Lissu amekoswa ndege, angekuja na ndege angetua hapo, watu wangempokea na angekuja, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alitua katika uwanja wa mpira. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Chato bado yuko nyuma kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kutengeneza uwanja wa ndege mimi naona ni fursa kwa vyama vyote. Mimi nilichokuwa namshauri tu atumie kauli nzuri, na kwa kauli zake hizo zimekuwa zikitulazimisha sisi kwa kweli kuhama chama. Mathalani kuna kauli moja aliyoitumia ingawa haikuelezwa, alisema Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametengeneza uwanja wa ndege, hiyo ndege atakuwa anapanda yeye pamoja na mama yake. Kuna watu tumeoa pale, kuna watu wameolewa katika familia zetu, na yule mama sio mama wa John. Sasa hivi ana wakulima, ana wajukuu wa matabaka mbalimbali. Sasa unapomuingiza mama kwenye matatizo hayo yanasababisha sisi tuondoke na kuona kwamba hiki chama sasa sio chama cha kawaida. Mimi tangu nimekaa Chadema sijawahi kusikia kauli za hivi. Huyu ni mtu tofauti kabisa na wagombea wengine waliokuja. Kwa sababu kama Lowassa kipindi anakuja kupiga hapa kampeni angekuta huo uwanja upo, asingelalamika. Na hisi yeye kakoswa tu usafiri wa ndege, na mshauri tu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu kama ataendelea kugombea urais aje na ndege, atatua na atafurahia huo uwanja. Mimi kiupande wangu naona kabisa kwamba nimeamua kumuunga mkono, na tayari hata kutoka kwangu nimetoka na watu zaidi ya 400 ambao tumehamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wote bila kuangalia vyama vyetu tumuunge mkono huyu bwana. Vitu vingi sana amevitengeneza katika nchi yetu hii. Sisi hapa tuna ziwa, hatuna uwezekano wa kutoka hapa kwenda Nkome. Angeleta ile meli ikaje ikagoa hapa, au angetengeneza ile daraja la Busisi hapa. Lakini kwa nini kalipeleka Busisi? Sio kwamba sisi tulikuwa tulihitaji, lakini kwa sababu ni rais wa Tanzania wote, Mimi namuunga mkono kabisa, hapendelei kabisa. Mimi naona yangu ni
Kuona video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na ukliki alama kengele itakayotokea.